Hapo awali tulikuwa na vituo vya afya vichache na actually vituo vya kutolea huduma za upasuaji vilikuwa ni vichache. Tunazungumzia vituo vitatu, kwa maana hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya halmashauri ya Chato, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Vituo vingine kwa mwaka 2015 vilikuwa havina uwezo kutoa huduma za upasuaji. Lakini tunapozungumzia sasa hivi tuna zaidi ya vituo 11 ambavyo vinaweza kutoa huduma za upasuaji. Ni baada ya kupata fedha zaidi ya bilioni 15 ya kuboresha miundombinu ya vituo vya afya, hospitali, kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mbili, halmashauri ya wilaya ya Geita, lakini na pamoja na halmashauri ya wilaya ya Chato, na Mheshimiwa Rais pia akaongeza hospitali ya tatu ambayo inajengwa katika mji mdogo wa Katoro. Kwa hiyo tunaamini kwamba jitihada hizi zote za serikali zimechangia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito ambao ilikuwa ni zaidi ya 90 kwa miaka 2013, 14 huko. Sasa hivi kwa mwaka 2019 tumejitahidi tumepunguza vifo mpaka vimefika 72. Sasa hii tunaona ni hatua kubwa sana, na kwa kutumia miundombinu iliyopo, na endapo sasa tutaendelea kufungua huduma za upasuaji ambayo mwezi Aprili tutafungua huduma za upasuaji katika kituo cha afya cha Kasamwa, lakini pia tunatarajia kufungua huduma za upasuaji katika kituo cha afya cha Kachwamba kilichoko halmashauri ya wilaya Chato. Tunaamini kabisa wale akina mama ambao wanahitaji huduma za upasuaji watapata huduma kwa haraka, kwa sababu kati ya akina mama 10 ambao wangehitaji huduma za upasuaji na bahati mbaya wasizipate hizo huduma, kuna hatari ya kupoteza zaidi ya wakina mama watano endapo hakutakuwa na makusudi ya haraka ya kuweza kuwapatia huduma. Kwa hiyo ufunguaji wa vituo hivi vya upasuaji unasaidia. Lakini pia tunaona kwamba tunao uwezo sasa wa kuhudumia wananchi walio wengi zaidi, na ukiona hii idadi ya wakina mama ukilinganisha na idadi ya waliojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya, kwa kweli ni hatua kubwa, kwa sababu akina mama wameongezeka, lakini miundombinu nayo ikiwa inaongezeka kwa pesi hiyo hiyo. Swala lingine ambalo tunaliona ni kupungua kwa vifo vitokanavyo vifo vya watoto wachanga vitokanavyo na uzazi. Tulikuwa tunazungumzia zaidi ya 1200 miaka ya nyuma huko, lakini sasa tunazungumzia tumepunguza mpaka 591 katika mkoa mzima vifo vinavyotoka vya watoto wachanga, na hivi inatokana na baada ya tathmini kubwa tumegundua kwamba kuna mwitikio mkubwa wa watu kujitahidi kutafuta huduma, lakini changamoto ni kwamba wanakuja kupata huduma wakiwa wamechelewa sana. Kwa sasa tumerudi nyuma kama wasimamizi wa huduma, tunaenda kuwekeza zaidi katika utoaji wa elimu kwenye ngazi ya jamii.
Mwanzoni jengo letu la wakina mama kujifungua lilikuwa ni finyu sana na lilikuwa na vitanda 9 tu, lakini viwango vya kina mama kujifungua kwetu hapa ni kati ya 20, 25 hadi 30 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba katika vitanda hivyo 9 ilikuwa ni shida, wanalala watatu wanne, waliokwisha jifungua, wanaosubiri kujifungua. Kwa kweli huduma ilikuwa inakuwa ni duni.
Kwa mwaka 2018/19 kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 7 699 milioni na 618 elfu zimetumika katika uboreshaji na ukamilishaji wa miundombinu. Fedha hizi zimetoka vyanzo mbalimbali, ambapo kwa upande wa afya kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 263 elfu na laki saba zimetumika kwa mchanganuo ufuatavyo. Pesa kutoka GGM CSR kwa maana Corporate Social Responsibility kimetumika kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 159 elfu 700. Pesa kutoka serikali kuu kiasi cha bilioni 1 na laki 9 kimeweza kutumika, na kiasi cha mapato ya ndani ya halmashauri milioni 204 zimeweza kutumika katika uboreshaji wa miundombinu ya elimu na afya.